Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu. Leo nataka nikufundishe ndoto tano Mungu anatafuta wa kumtumikia. Ndoto tano Mungu anatafuta wa kumtumikia. Kusoma kitabu cha Yeremia kinakwambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini kwenye kitabu cha Isaya anakuambia ni mtume nani? Isaya anasema nitume mimi, nitume mimi, nitume mimi. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanahitaji watumiwe na Mungu. Na unapoona umetumiwa na Mungu, ina maana kuna possibility kubwa ya kuja kupata mara mia hapa kisha uzima wa milele. Lakini pia ukiachana hiyo, basi kumtumikia Mungu ni kuwa tayari kujitoa maisha yako kwa ajili ya utukufu wake. Ndio maana akasema kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara mia hapa kisha uzima wa milele. Kwa hiyo ndoto hizi tano ni Mungu anatafuta wa kumtumikia. Kwanza unashangaa unaona kifungu kinachosema ni mtume nani. Ushawahi kuona kifungu ni mtume nani? Lakini cha pili, unaota unapewa Biblia. Unapoota unapewa Biblia, jua umepewa kipawa cha kutumika. Lakini tatu, unaota umejenga madhabahu. Unashangaa ndotoni umejenga madhabahu. Ukiona ndotoni umejenga madhabahu, ina maana madhabahu ya Bwana yameshasimama kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini nne, unaota umepewa msalaba. Msalaba ni ishara ya ukombozi, ishara ya neema. Kwa hapo moja kwa moja umepewa kibali na ufungulivu na neema ili uzidi kufanikiwa zaidi. Lakini ndoto ya tano na ya mwisho, unapoota unashangaa unaota unaimba tenzi. Tenzi ni ujumbe wa Mungu ambao unakuja kwenye maisha yako kuonesha upendo wa Yesu Kristo, upendo wa Roho Mtakatifu, upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini pia unapoota tenzi, tenzi ni nyimbo ambazo zinapendwa sana na Mungu na zina possibility kubwa ya kuleta uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoota unaimba tenzi, ina maana moja kwa moja ni ishara ya kuja kumjengea Mungu wetu wa mbinguni madhabahu ambayo ataweza kumfanya akukumbuke au akumbuke uzao wako milele. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.